Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mpenzi msikilizaji wa mwendelezo wa vipindi vya historia za wanajamati wa Kusini, leo tupo katika jamati moja maarufu sana, jamati ya Lulindi. Ni katika mwendelezo wa shaksia ya historia zetu, na leo tupo na mmoja kati ya wanajamati mahiri sana ambao wana maelezo ya kina juu ya historia ya jamati, namna walivyojiunga, na sio mwingine isipokuwa ni ndugu yetu Bwana Hassan Kapenya. Bwana Hassan Kapenya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kama mlivyomwona, nadhani atajitambulisha mwenyewe, na kwa hivi sasa nitamkaribisha rasmi kwa ajili ya kujitambulisha na kuweza kutoa maelezo ya historia yake, namna alivyojiunga na jumuiya hii ya Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema na fadhila zake kwa kutujalia ujio wa wageni ambao tumewapokea hivi punde, ili pia nipate fursa ya kuweza kujitambulisha namna gani nijiunga jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Mimi nadhani jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nilijiunga mwaka ni 2005. Lakini kabla sijajiunga nilikuwa ninapata maneno yanayohusiana na jumuiya. Kulikuwepo na mzee wetu maarufu, sasa ni marehemu mzee Muhammad Hamis Chilumba, ambaye alikuwa mkazi wa Mpopo. Wakati huo niko kijiji cha Mpopo. Huyu mzee mara kwa mara ilikuwa tukikutana, ilikuwa ananifahamisha juu ya jumuiya, juu ya Masihi aliyeahidiwa, ujio wake, namna alivyofika. Lakini siku hadi siku nilikuwa ni karibu na yule mzee kupata maelezo yake, ingawa alikuwa sijiunga. Lakini mwaka 2005 kulikuwepo na mwadhara pale Masasi katika eneo la stendi, uwanja wa Fisi. Mimi pia nilipata mwaliko wa ndugu wa kijumuiya, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nataka kutafuta elimu na kujua undani wa jambo lenyewe ili la jumuiya. Kwa kweli nilazimika kuondoka maskani na kuelekea mjini Masasi. Lakini wakati huo naenda Masasi, huyu mzee alikuwa mahiri sana katika kunielezea ndani ya Uislamu wa Ahmadiyya na Masihi aliyeahidiwa. Na wakati mwingine nilikuwa nadiriki kutengeneza maswali kwake, nilikuwa napata majibu, lakini moyo ulikuwa hujaamini juu ya jambo hili. Lakini kadri nilivyoishi naye mpaka ilivyotokea kwenda Masasi kwenye huo mwadhara, mwadhara ulikuwa mkubwa sana, mwadhara ambao sijauona tena tangia hiyo. Maana katika eneo uwanja wa Fisi palijaa watu, barabara zote zilifungwa. Ndio mara ya kwanza mimi nashuhudia mihadhara ya Kiahmadiyya. Wakati huo nilikuwa na itikadi za Kiansari. Wakati mwingine nilikuwa natoka nyumbani Mpopo nafika Masasi msikiti wa Jida, naungana na Waislamu wenzangu, tunaenda katika maeneo ya Nachingwea tunafanya mihadhara. Lakini baada ya kupata mwaliko huu, na kwa sababu nilikuwa na dhamira ya kutambua ukweli uko wapi, maana nilipokaa kwenye Husuni Ansari ilikuwa ninasikia kwamba leo Waahmadiyya ni makafiri, Lakini nilikuwa natengeneza maswali ndani ya nafsi yangu pale pindi nilipokuwa nawasikiliza maelezo yao ya kumtukuza sana Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaona ukafiri unakujaje, neno hili linakujaje? Maana nilivyokuwa naeleza ukafiri, neno kafiri maana yake ni mkaidi, anemkaidi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyoambia wao makafiri inakuja kujaje? Kwa kweli nafsi yangu ilikuwa naumia, lakini maelezo ya Ahmadiyya ilikuwa inaonyesha direct kumlenga Mwenyezi Mungu, kumlenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Masia aliyoahidiwa Sayyidina Ahmad alayhi salam, ikimaanisha Sayyidina Ahmad alayhi salam si kama alileta jambo jipya kwa maelezo yao wakati huo, bali amekuja kusimamia sira zile zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kuacha mkondo unaotakiwa Kiislamu na kuanza kuzua vitu. Kwa hiyo hiki kitu kiliniumiza sana katika nafsi yangu kiasi ambacho ilipelekea nikawa na hamu niliposikia kuna mkutano wa jumuiya kule Masasi. Alhamdulillah, Mungu alivyonijalia kufika kwenye mkutano. Kwa hakika nilikaa, sikukaa katika makundi ya Ahmadiyya, nilikaa katika makundi ya Waislamu wengine na watu wengine. Kwa kweli jambo la kwanza lililonivutia nilipofika pale kwenye kipindi cha usomaji Qurani tukufu kilitengeneza maswali katika nafsi yangu. Lakini pia ilipofika zamu ya Sheikh Bakri Kaluta alipopewa mada ya utume kuendelea, ndio muda ambao akili yangu ilitulia na kutengeneza fikra, kwa sababu kabla hajatoa kwenye tafsiri, alipofika zamu ya usomaji wa Qur'an tukufu, nilikaa na watu mbalimbali, watu ambao nilikaa nao pale. Kwa hakika ilivyosoma Qur'an tukufu kiutulivu, kwa hakika watu wengi waliokaa pale walivurugwa na usomaji wa Qur'an tukufu, ni kana kwamba hawajawahi kuisikia, jambo ambalo watu wengi waliathirika na usomaji ule, pamoja na mimi mwenyewe pia, na watu wakimsifia yule mtu kwamba huyu mtu ni wa hatari sana. Lakini ilipofika wakati wa tafsiri, kwa hakika tafsiri iliyotoka pale ya utumwa kuendelea, zikisomwa haya na tafsiri, kwa hakika ule uwanja wote ni kama watu waliloweshwa maji. Wakati na tafakari, wakati huo, ndugu zangu Ansari, Waislamu wenzangu, kuna mti mmoja pale mkubwa, sisi watu wa kuita, watu wa kusini tunaita mkonda chao, manake huo kiangazi ndio unastawi, kifuku majani yako pakatika ni kana kwamba unakufa. Kwa sisi Wayao wa kusini tunauita mkonda chao, ni manake mti ambao unastawi kiangazi sana kuliko kifuku. Desturi ambayo kwa miti mingine tofauti. Walikaa pale, walikuwa wengi. Fikira yangu nikatengeneza kwamba ule uongo wa Ahmadiyya leo ndio nataka ni udhihiri. Wakati huo kulikuwa na hali ya kujigamba. Kwa hakika ilivyosomwa tafsiri ya kuendelea kwa utume, wakati huo nafikiria kwamba sasa ndio wakati wa Ahmadiyya wanadhalilika. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, mwadhara kiujumla ulikuwa na utulivu. Utulivu ambao unasema ni msaada wa Mwenyezi Mungu mwenyewe tu. Kwa sababu nikifikiria jinsi wanavyopondea Ahmadiyya na jumuiya, lakini Mungu ameijalia kuwa na utulivu katika uwanja huu, jambo ambalo nilistaajabu sana. Lakini ilipofika mada ya kuendelea kutuma na kuishia mada ile, mwadhiri Sheikh Kaluta kuimaliza ile hutuba, ile tafsiri, lakini mwisho akaeleza kwamba kama kuna mtu yoyote wa aina yoyote mwenye uwezo wa kutoa tafsiri kinyume na hii, basi namuomba katika hadhara hii.
Kwa kweli akakaa chini, watu akakaribisha maswali, lakini wa kitu kilichonistaajabisha mpaka ile hivi leo na tafsiri katika akili yangu, nikiwaangalia wasomi wa pale Masasi, si wa Ansari si wa Suni, kwa sababu ule muadhara ulitangazwa siku mbili kabla. Gari ilikuwa napita barabarani na kuwakaribisha Waislamu wote wenye maswali. Ilipofika zamu sasa ya kuweza kuuliza watu maswali na kutoa hoja juu ya maana iliyotoka, ndo mahala ambapo challenge ya akili yangu ilinijia. Watu wasome ambao nilitegemea kama wangekuja kutoa hoja na kusoma aya inayopinga, wallahi sikuwaona. Kilichonistaajabisha, akaja mtu tu dhalili ambaye si msomi wala afahamiki, ni kijana tu alitoka huko akaisoma aya ina anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairu min alfi shahr tanazalu almalaikatu wa ruhu fi. Hii haya mbele huko akaichanganua, lakini akaitoa tafsiri kwamba inasema ni mwisho wa utume, mada ambayo kwa kweli mtoa hoja ilipofika mjibu maswali kwa kweli ni kama mtu aliyodhalilika, kwa sababu tafsiri aliyoitoa ya kuonyesha utume unaendelea inatofautiana na tofauti kabisa na makusudio wa ile aya katika kueleza Mwenyezi Mungu katika kuileta. Lakini wale wasomi ambao niliwategemea mimi, wasomi wakubwa wakubwa wa Masasi, sio Ansari sio Suni, ambao nilikuwa na swali nao kule, washehe wakubwa wakubwa, kwa kweli ilikuwa inaonyesha ni kama, kwa Kiswahili cha sasa ningesema ni kama wameingia mitini. Nilitegemea kutakuwa na ushindani wa kuonyesha hao makafiri wanakuja kueneza sumu ya namna hii, ili hali wao wenye waliokuwa katika njia ya haki. Kwa kweli jambo hili lilinistaajabisha. Nikiwa Ansari kule nilikuwa naambia wale makafiri wale hawezi kusubutu kutoa hoja zao mbele tu sisi, lakini kwa hakika tulipofika kwenye adhara ile, wale mashehe wote waliokaja kwenye adhara ile, kwa kweli wale mashehe wenye elimu hawakuonekana kutoa hoja. Kitu hiki kilinitengenezea mashaka katika nafsi yangu. Kitu hiki kilinitengenezea majibu katika nafsi yangu. Kama anakuja mtu sio msomi, kama mtu anakuja mtu asiokuwa na nguvu akaja kutukana nyumbani pako, wewe unamuona hivi hivi, wewe una nguvu, jambo hili linawezekana wapi? Hata kumshika kumtoa katika eneo leo ukashindwa, kinyume na kumpiga. Manake wengine wenye hasira si wanampiga, lakini alau kumchukua tu kumtoa eneo lile. Kama watu makafiri wamekuja nyumbani pao, wamekuja wanaeneza sumu ambayo imeelezwa kwamba sumu hii wakieneza watu wataathirika, wao wanaacha tu wamekaa hivi. Kwa hakika niliona hapa kuna kitu ndani yake. Lakini mpaka mada hii ilikwenda kuisha katika jumuiya ya kupata hoja yote. Lakini baada ya kumaliza, kabla haijaisha hoja hii, alipewa nafasi msomi, alipewa msomi mmoja, alikuja naye shehe mmoja kutoka Dar es Salaam, anaitwa Sheikh Junaidi. Huyu bwana alikuwa ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, mtu aliyobobea na lugha ya Kiarabu. Alipewa nafasi yeye, akasema, ninasikitika sana, nilisikia kusini kuna watu wamesoma, narudi hivi hivi sijapata hoja kwenye hili neno khatama, ikimaanisha mwisho. Mimi nifikiri nitawapata wasomi wanaeleza neno khatama manake ni mwisho. Shehe alitoa maelezo mazito akihuzunishwa Kwamba angelipata hoja ya Waislamu wasomi kama wa aina hii. Jambo hili kwa hakika pia lilinitengeneza ufahamu kwamba kwa nini wale wakubwa zetu waliosoma tukiwa na sisi wanasema maneno mazito, leo wamekuja hao wageni, kwa sababu huu sio ugomvi, hii dini. Kwa nini wasije na wao kutoa maelezo yao na kueleza kwa mnakokwenda sivyo, aya inaeleza hivi kwa sababu hizi na mantiki hii, nikimaanisha mule ndani yake kuna wataalamu wa lugha. Lakini jambo lile kwa upande wa ndugu zetu Ansari, Suni na madhehebu mengine, kwa sababu walikaribisha pia Wakristo katika eneo lile, hadhara ile, hakuna aliyotoa hoja. Kitu hiki kilininyima raha sana wakati nilipokuwa kabla sijajiunga. Mwadhara huu ulikuwa kwa muda siku mbili, ikaja mpaka mada ya kifo cha Nabii Isa. Waliletwa wataalamu pale wakaelezea tukio la Nabii Isa. Nilitegemea wapinzani, nilitegemea ndugu zangu Ansari au Suni wal jamaa watakuja kutoa fatwa juu ya jambo hili, lakini kwa hakika muda wote aliofikia muadhiri kutoa mada hii na kukaribisha maswali, kwa hakika niliona wale ndugu zangu wengine wako kimya, jambo ambalo akina mama nitilie pale uwanja wa Fisi, kwa kweli palizuka zogo fulani. Zogo ile ya kuwaunga mkono wa Ahmadiyya, akionyesha kwamba waambie hao wanajifanya wamesoma, leo si mmekutana na wenzenu, wakiwaambia ndugu zetu Ansari ambao walisimama pale, waambie hao wanajifanya wamesoma, leo si mmekutana wenzenu, toeni hoja zenu hapo. Na jambo hili hata siku ile jioni nilipotoka baada ya kumaliza muadhara ule, nilitembelea Mkuti. Kulikuwa na ndugu yangu mmoja nilimsindikiza soko la Mkuti. Soko la Mkuti pia lilijaa na baadhi ya hoja. Niliingia sokoni mule bila kunijua mimi Ahmadiyya, lakini ilionyesha kwamba watu walikuwa wanasema, je, nyinyi leo nyinyi si mnajifanya wasomi? Wakiambia ndugu zangu Ansari, je, mmekutana wenzenu kule mmefanya nini? Mbona mlikuwa kimya? Yaani kulikuwa na kama kazogo fulani hivi. Lakini na mimi waliokisema vile ni ndugu zetu Suni, kwa sababu ilionyesha hao ndugu zetu kuna maelezo waliokuwa wanaeleza aidha ya kujigamba katika dini. Kwa hiyo hata nilipotembelea Mkuti, kwa kweli niligundua hali kama iliyokuwa inajitokeza pale kwa kina mama uwanja wa Fisi, na kule pia ilijitokeza. Na tuzunguka, si mmekutana wenzenu kule wasomi, mbona hamkusema jambo lolote lile? Kwa kweli ilionyesha wale watu ni kama watu ambao walizidiwa nguvu. Na hii hata kama ingekuwa kwa takwimu, ingekuwa wapo makamisa tuseme wa muadhara, bila shaka mimi nafikiri kuna ambacho wangeeleza, kwa sababu kitu ambacho nitegemee mimi labda ni hoja. Kitu ambacho nilitegemea mimi labda ni hoja. Kwa hakika hoja hazikupatikana. Lakini pia nilizama ndani nikaangalia itikadi za Kiahmadiyya, sioni tofauti na mafundisho ya hasa Islamu yenyewe, na mafundisho yale ndio mafundisho ambayo saizi wale Ansari na watu wengine itikadi zile ndio ambazo wanazo, kwa sababu kitu Ahmadiyya kiliwatenganisha na Waislamu wengine licha ya utumwa kuendelea. Waislamu wa Ahmadiyya wakiambia wala hawana dini, mtu akifa wanachukua kama mnyama kimya kimya. Wale Waislamu wa Ahmadiyya hawana huruma, mtu akifa hata kumpikia maiti na nini 40 hawana. Leo Ahmadiyya hawataki kushiriki mambo ya sherehe sherehe za ngoma na nini, vitu ambavyo vilikuwa wanatenga Ahmadiyya.
Kwa hiyo itikadi za namna zile zile zote Waahmadia, akifa mtu akaenda makaburini wanachukua maiti, wanachukua kimya kimya, na wakienda kule hawataki kusoma soma. Vitu ni itikadi ambazo mimi nimezikuta, naelezea pale nilipokutia na hali halisi ya Uislamu wengine na Waislamu wa Ahmadia walitengwa kwa sababu hiyo, kwa sababu Waahmadia nagundua kutaka porojo nyingi au kutaka kuwafurahisha watu. Nichokigundua ni kwamba Waahmadia walitaka watu wasimame katika njia yake ya Mwenyezi Mungu. Kitu hichi kiliwatengenezea sumu baina ya wao na Waislamu wengine, zile itikadi ambazo watu labda wanapatia manufaa. Kama tunavyoona leo mtu akifiwa, leo mtu akifa, baadaye Waislamu wenzie kumsaidia, sasa inaingia watu Waislamu katika sehemu ya biashara, wanaingia wao Waislamu hawana huruma, kama alivyosema Mtume swalla salama kwamba mtu akifa afanyiwe vitu vinne: mtu akifa aoshwe, mtu akifa aveshwe, mtu akifa aswaliwe, mtu akifa akazikwe. Sehemu ambayo unakuta Waislamu tofauti wa Ahmadia, ndipo wakutia mimi, walikuwa hawana huruma. Mtu aliyokufa wakati yuko hai ilikuwa anavoga mwenyewe, leo anakufa hana nguvu, baada ya kumwogesha kwa namna ya sadaka watu wanataka hela. Mtu akifa ilikuwa anavaa mwenyewe, leo hawezi. Wale watee shughuli kumwandaa yule wanataka chochote kitu. Mtu akifa ilikuwa na swali mwenyewe, leo anashindwa watu wamswalie, pia hata waswaliaji wanapewa chochote. Na kwenye kuzikwa anazikwa, afadhali huko kwenye kuzika huku kuna unafuu, lakini maeneo mengine baada ya hapo ndio sasa wanasomewa, kwa maana wakiwa na imani kwamba anaombewa. Lakini maeneo mengine baada ya hapo ndio sasa wanasomewa, kwa maana wakiwa na imani kwamba anaombewa. Kile kitendo cha kuombea inamtengeneza mtu, wamchaji hela, walimu wanapewa hela. Mtu amekufa hana uwezo, anapewaje hela wale kumsomea marehemu aliyekufa baada ya kumsaidia? Hapo nilitengeneza akili kwamba Uislamu huu una huruma au Uislamu huu una ukatili, kitu ambacho ndani ya nafsi yangu kilikuwa kinatengeneza majibu. Nikaona kwamba Waislamu Ahmadia, Uislamu wao una huruma ndani yake. Kwa nini mtu akifa unchaji untoze? Tafsiri yake nini? Untoze, tafsiri yake nini? Mtu akifa asaidiwe. Itikadi hizi nilipozikuta mimi kipindi niko Muislamu kabla sijajiunga Uislamu Ahmadia, ndio itikadi ambazo nilikuwa naziangalia kwa makini kuzifanyia research, nikagundua kwamba Uislamu wa Ahmadia ndio maana wapendwi, kwa sababu wameshika njia ya haki. Na mtu yeyote si ajizi, mtu yeyote anayeshika njia ya haki hawezi kuwa na mashabiki. Na hili sio kwa sababu ya Ahmadia tu. Nitolee mfano. Kwa mfano, leo Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba Mungu aliposema Alif Lam Mim, Mwenyezi Mungu dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin walladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, wale wanaoamini wasioonekana wanasimamia swala, wa mimma razaqnahum yunfiquna, na wanatoa eneo hapa. Sasa swala ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Shahada ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Ya pili kusimamisha swala. Madhehebu yote wanatambua swala ni msingi wa ibada. Leo swala ambayo haina shaka, tunaona misikitini wao wenzetu walio kwa wengi wanakuwa wachache. Nenda wakati wa swala ya dhuhuri, mtu mmoja aliniuliza swali kwamba nyinyi Waahmadia mbona mko wachache? Mimi nikamjibu swali nikimwambia nikitaka kukupa swali lako sasa, swali lako ukifika muda wa dhuhuri nenda msikitini wenu, msikiti mnaoamini nyinyi mkubwa, afu mniambie watu wanaye swali adhuhuri ni wangapi? Mwenyewe akanipa majibu, watu wenyewe wanaswali ni wachache. Nikamwambia je, wale wanaye swali ambao ni wachache na wale wasio swali ambao ni wengi, wapi wako katika haki? Mwenyewe akanijibu wale wanaye swali ndio kwenye haki. Ndio maana nikamwambia ndio ilivyo jumuiya ya Waislamu Ahmadia na watu wengine. Kwa hiyo vitu hivi vilinitengeneza kupata majibu juu ya Uislamu Ahmadia na vitu ambavyo vilipelekea sasa mimi kutaka kujiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadia. Lakini mwaka 2005 baada ya kumaliza ule muhadhara na kutafakari, Kwa hakika niligundua njia ya haki ndio hii, kwa sababu niligundua hakuna sehemu inayempiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa nilichokuwa na kugundua ni kwamba Waislamu wa Ahmadiyya wanasisitiza sana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata yale ambayo yaliyoletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kitu hiki kilinipa nguvu katika nafsi yangu na kutambua kweli hii njia ya haki mwaka 2005 kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kurudi mimi kwenye mkutano ule, mimi nilijiunga na Waislamu wa Ahmadiyya. Nilijiunga katika jamaati ya Mpopo kwa kupata msaada wa shehe wangu Sheikh Muhammad Hamisi Chulumba, ambaye alikuwa ananifikisha ujumbe, ingawa yeye bado alikuwa sijaamini, lakini yeye ndio sababu kubwa mimi ya kuitambua jumuiya. Maana kama sio yeye singekuwa na shauku mimi ya kwenda hadi huko Masasi. Lakini baada ya kujiunga nimepata changamoto. Changamoto ni nyingi ambazo kiujumla siwezi kuzieleza, ila nachukua baadhi ya maeneo. Cha kwanza ni kutengwa na ndugu. Nilionekana ni mtu wa ajabu katika familia, na hii ilipelekea baadhi ya mapenzi, baadhi ya ndugu kupungua. Lakini kwa sababu niliacha zile mila ambazo nilizigundua kwamba zinatofautiana na dini ya Islamu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatizo ndio lilianza hapo. Itikadi zile za vitu vya ajabu ajabu, mara manyago kwenda huku kutamba, mara kwenda huku kutamba, mara kufanya hivi, vile vitu nilipoviacha ndio tatizo kwangu mimi lilianza. Lakini kwa sababu nilikuwa nacheza sana na ibada kwa Mwenyezi Mungu, nikiamka sana taajudu kumwomba Mwenyezi Mungu, wakati mwingine nilikuwa nalia kutoa michozi kabisa, na kama ingekuwa nanikuta mtu wakati huo angesema huyu labda bwana amefiwa. Na wakati mwingine nilikuwa natoka ndani ya nyumba yangu naenda tofauti na nyumbani kwangu usiku wa manane, namlilia Mwenyezi Mungu nikimwomba msamaha kwa yale ambayo yote ambayo niliteleza. Lakini ibada hizi zilinisaidia kuniimarisha kiroho, kwa sababu baada ya pale sikutetereka. Nilikuwa na itikadi na imani potofu za kiushirikina, lakini kuanzia pale Mungu alinijalia kuwa na msaada. Kila kitu ambacho kilikuwa kichafu nilikitoa katika maeneo ya nyumba yangu na kuanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Lakini pia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wakati nimerudi Masasi kuja nyumbani, nikamweleza mke wangu kwamba kutokana ukweli nilioutambua, kwa hakika mke wangu kuanzia mimi sasa mwanajumuiya Ahmadiyya nimejiunga. Mke wangu akasema mbona na mimi hukuniambia? Maana yake nilimwambia kama siku ya pili yake. Akaniambia mimi mbona hukuniambia? Mimi nasema niko pamoja na wewe na mimi najiunga. Mke wangu hakujiunga wala sikutumia nguvu. Ingawa sasa baada ya kuimarika na yeye moyo wake kuitambua jumuiya, pia alikuwa na changamoto pia na yeye upande wa familia yake. Lakini kwa sababu tulisimama kwenye haki, tuliendelea kuelekezana mambo ya dini. Nilikuwa naamuka na mke wangu usiku, tunamwomba Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mke wangu alikuwa anapata athari juu ya jumuiya, wakati mwingine hata katika kutoa, mke wangu alikuwa ananikumbusha bwana atutoe. Lakini changamoto baadaye ya pale kwa kweli ilikuwa ni mitihani, lakini mitihani ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja nilitoka kwenye ujinga, sikuwa na jaziba ya kugombana na mtu yoyote. Na wakati mwingine siku moja nakumbuka kwenye tukio moja tulizomewa sisi, tulipata suna moja, tulikwenda sehemu fulani Mpopo, kunatolea Mpopo, kulikuwa na wahadhari walikuja pa, kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Zungu alikuja kufanya muhadhara pale. Si tuko Lulindi, tukasema huyu bwana ngoja tukamuombe tufanye naye mjadala. Maanake alikashifu sana jumuiya kupita maelezo, kiasi ambacho niko Lulindi sikuwa na uvumilivu. Nilitoka Lulindi nikaja Mpopo kwenye hadhara ya watu, nikamwomba bwana, pamoja na maelezo hayo yote walivyoniona mimi, maana alikuwa ananitambua mimi, walikuwa wananitambua mpaka akina Shenani wale akina Mazinge wananitambua mimi, akina Yahaya wananitambua mimi, wakiniona tu Kadiani yule. Basi walivyoniona tu watu wakapenyezeana simu, bwana Kadiani wamekuja. Wakanipa nafasi, nikamwambia sikuja na jambo lolote, ninachokuomba maelezo yako, kwa sababu umekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi sote tuna shida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapa watu ukweli. Mimi nafikiri umetukana vya kutosha, nilikuwa nakusikiliza.
Lakini shida yangu kubwa tufanye muadhara na ni mjadala baina yako. Mimi sijasoma ile na wasomi wangu, nimeomba ridhaa nikuulize kama utakuwa nafasi, wakatengeneza wakakubali, lakini walikubali kwa kazi. Lakini hata hivyo baada ya kukubali kwa kazi, yule bwana hasa tuliokumkusudia kufika aliingia mitini. Lakini kilichogundulika kwenye mjadala ule, Mungu amfichi nafiki, watu wao waliofuatana ilikuwa napita magenge mwa vijana kuwashawishi wapige mayowe, anasema tuwapige bao, kumbe sehemu zingine anazo kwenda kuwaeleza washawishi wa Ahmadiyya wako mle mle. Watu wakawa wanashangaa, kwa nini sasa mbona kaa vitu wenyewe kama mambo ya mpira wa Yanga na Simba? Hiki kitu cha dini unawashawishi watu wagumia wakifika zamu ya Ahmadiyya ili tuwapige bao, jambo ambalo hata vile hawakuweza kufanikisha. Lakini changamoto ziliendelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu hata hapa Lulindi ninapoishi kwa kweli, wakati mwingine wanakuja wenye muadhara kule naenda. Na siku moja kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nilikwenda kwenye mashehe. Kuna shehe mmoja anaitwa Sheikh Sharifu, alikuja Lulindi kwa alijaza umati. Mimi nilienda ni kama desturi yangu, akiniona tu haraka haraka ampigana simu. Yaani mimi nikifika mmoja tu inaonekana uwanja nzima ule kama unavyoona maji yakijaa pipa ukatia sumu labda kikombe kimoja, inaonekana yani imetosha. Kukuja kwangu mimi katika hadhara hii, watu wampigana simu, bwana amekuja yule jamaa yule. Kama desturi yangu huwa ni mtu ambaye anapenda kusikiliza mawaidha, sina ubaguzi. Wakija Answari naenda, wakija Suni wanaenda, kwa sababu najua dini ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu kusikiliza mawaidha na kuweza kutafakari, na sina ubaguzi na mtu. Nikaenda. Nilivyoenda kusikiliza, kuniona tu mimi kama desturi yao ni kama simba aliyokosa kula mwezi nzima na kiona chakula ghafla. Yaani wananihangaikia mimi, utafikiri dokta kwamba amekuja mgonjwa mahututi. Hapa hata kama watu mlikuwa na nafasi zenu za kuongea, lakini zitasimamishwa, nitapewa mimi. Kwa haraka haraka nikapewa nafasi. Nasikia amekuja. Mimi kama kawaida yangu sina hofu kwa sababu najua ni dini ya Mwenyezi Mungu. Nikaomba nafasi, wakanikaribisha kuliko nafasi wenzangu. Nilipofika pale mimi niliwaeleza kwanza, nashukuru nilikuwa nawasikilizeni mawaidha kutoka nyumbani. Maana spika zilikuwa nasikika hadi huko. Waahmadiyya ni makafiri wa Kristo namba 2. Nikawauliza swali, nilikuwa nawasikilizeni mada zenu hizo kwa nazisema kwamba Waahmadiyya ni makafiri namba 2. Nikawauliza swali, hivi kafiri anaenda peponi, anaenda motoni? Wakaniambia anaenda motoni. Ila mimi nikawaeleza hivi, kama kafiri wanaenda motoni na sisi ndio makafiri na Wakristo namba 2. Mimi nikwambia, nasema alhamdulillah, watu wote walio hapa watu wa peponi. Mimi nakawaambia hivi, nawatakieni safari njema ya peponi. Majibu niliyoko hapa mimi. Kama watu wa motoni makafiri ni Wakristo, wa pili wao ni Wahamadia, wengine wote watu wa peponi. Nikawaambia mimi nawatakieni heri juu ya safari yenu ya peponi, mufike salama. Lakini jambo la pili ninalolieleza kwamba mimi shehe sijasoma. Mimi kama muumini kama walivyo kwa waumini wengine hawajabahatika kusoma. Ila mimi kwa sababu na mashehe wangu, kama kunipoteza hao ndio walionipoteza mimi. Mimi ninachowaambieni nyinyi, tufanye mjadala. Naomba ridhaa yenu, una watu wanasikia wawe mashahidi. Naomba mjadala, mpange siku leo hapo, mnipange siku hapa. Mimi leo nitawapigia simu kama itakuwa kesho, kama kesho kutwa, wale wako tayari. Kwa kweli hapo walitaka kupiga piga chenga, lakini mwisho wake akaniambia sasa waambie tukutane kesho, au Ahmadiyya wapigie simu waambie walimu wako tukutane kesho hapa kuanzia saa 7. Mimi nikasema sawa. Nikampigia mwalimu Ndembo, mwalimu Ashraf Ndembo, nikampigia mwalimu Nyenje, nikampigia mwalimu Murtaza, na wao wakasema tuko tayari hata kama kwa kutembea kwa mguu. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kitu kilichokastajabisha na kitu ambacho nikagundua kwamba ndani yake kweli Mwenyezi Mungu analeta miujiza. Wale watu ulipokitimia alfajiri wamefukuzwa Lulindi. Wale watu baada ya kujadiliana mjadala tufanye kesho na kulijaa umati wa watu, na watu wakawa na hamu ya mjadala huo, na mimi nimewahakikishia walimu wako tayari. Asubuhi yake ilipokitimia alfajiri, wale watu Lulindi hapo wametimuliwa. Ilipokitimia saa 12 wale watu wameshaondoka. Majibu ya kwanza ambayo na mafanikio yanayoona katika jamaati. Kwa hiyo changamoto ambazo pengine ninazipitia katika jamaati, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, siku ya pili yake ile wale walifedheka Lulindi nzima hii, ikaonekana wale sio wakuja kwa ajili ya dini, kwa sababu walikuwa na kipindi cha kuweza kuwaombea watu wagonjwa na kutoa dawa. La sasa kinachostaajabisha, mgonjwa hatakiwa maututi ambaye anatakiwa kusaidia, na Mtume swalla salama hakuwa na tabia kuwatoza watu. Wao walikuwa wanatoza watu shilingi 30,000, 50,000, njoo ndani nikuombee 30,000, 20. Kitendo kile kilitengeneza ubainifu wa wale watu kwamba wale watu wakuja kwa sababu ya dini. Hiyo kiujumla wake, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipofika hapa Lulindi kwa kweli changamoto zilikuwepo, kutengwa na baadhi ya watu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilisimama katika njia ya haki nikimwomba Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Na hapa msikiti Lulindi nimekuja hapa, Mungu akupajalie msikiti. Tumefanya maombi na wenzangu hao kwa msaada wa Mwenyezi Mungu hivi ninavyozungumza leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, tuna msikiti wetu, tuna wanajamati wetu, tunaishi kwa amani na hatuna ugomvi na watu. Sisi tunakashifiwa kila siku. Sisi tunadhalilishwa kila siku hii. Lakini sisi Waahmadiyya tumekubali kudhalilika hapa duniani. Na wanatudhalilisha, lakini sisi hakuna siku tumewajibu kuambia wewe kafiri au wewe tunajua Mungu mwenyewe aliyotuumba hataki tabia kukejeliana. Kwa hiyo kiujumla mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi ninavyoishi leo na ndugu zangu wanajamati. Nafikiri jumuiya, viongozi wa jumuiya nikianzia na mwalimu, tuna ushirikiano mkubwa katika jamati yetu. Pale panapokuwa na tatizo anakuwa mstari wa mbele katika kulishughulikia. Hali kadhalika shehe wetu wa mkoa, na yeye mara kwa mara huwa anatutembelea hapa kuangalia changamoto zetu na matatizo yetu, na anakuwa tayari pale tunapokuwa na shida anatusaidia. Hali kadhalika na amiri na mbashiri mkuu wa Tanzania pia anatuangalia, ameshawahi kuja Lulindi hii. Miongoni mwa watu waliotoa msaada wa ujenzi huu ni mbashiri mkuu na amiri wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, akatoa msaada, akatuletea pesa, tumejenga msikiti. Ili kiujumla mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naangalia viongozi wangu wanafuata siri zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia huko chini tunakuwa na ushirikiano na anaonesha mapenzi ya dhati, hususan shehe mara kwa mara huwa anatutembelea. Hata tukiwa na shida za binafsi tukimpigia simu anakuwa rahisi kutusikiliza. Anajua hao ndio kondoo wangu walioko ndani ya nyumba ya Israeli, kama alivyosema Isa, sikutumwa isipokuwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Na yeye kama shehe anaangalia kondoo wake walio katika mkoa huu wa Mtwara. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kama kupotea Mwenyezi Mungu kupotea huko, mimi nashukuru kupotea huko ndiko, kwa sababu kupotea huku kila wakati namtambua Mwenyezi Mungu na namsujudia Mungu peke yake, sina Mungu mwingine, na naamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyoletewa na Mungu, ndio aliyoleta sheria Qur'an tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Sayyidina Ahmad alayhi salam ndio Masihi aliyeahidiwa, na yeye kazi yake kuja ni kuja kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jamani, njia aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hii, baada ya watu kuiacha. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana kwa rehema na fadhila, namuomba tu Mwenyezi Mungu asirudishe nyuma katika imani yangu hii chache. Namuomba Mwenyezi Mungu anizidishie imani na subira ya hali ya juu. Na waombee viongozi wangu wa dini, kianzia na mwalimu, shehe, bashiri mkuu na watendaji wote waliokuwa ndani ya jumuiya. Lakini pia naombea viongozi wangu wa nchi, nikianzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wengine wa kwa mkoa, kwa wilaya, watendaji wake kwa ujumla, pamoja na Waislamu wenzangu wote duniani. Kwa hayo machache, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie heri katika maisha yangu na wa familia yangu, lakini pia namtakia rehema mke wangu kwa jinsi alivyokuwa ananifariji katika maisha yangu. Pale ninapokutana changamoto Ananisaidia kunituliza kwa kunipa maneno mazuri ya imani. Lakini pia nawatakia rehema pia familia yangu, watoto wangu wanakuwa msaada mkubwa kuweza kunisaidia pale ninapoyumba kifikra. Lakini haitoshi, wanajamati wenzangu pia kwa muungano jinsi wanavyonisaidia pale ninapokwama kimawazo, aidha ninapoteza katika hali ya kibinadamu, wananisaidia, wananionya, natulia, naelekezeka. Kwa hiyo mimi nasema kwa haya machache, nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki cha historia ya wanajumuiya wa Kusini, leo tulikuwepo katika jamati ya Lulindi na mgeni wetu wa leo ni ndugu yetu Bwana Hassan Kapenya. Kama ilivyo ada, ametuelezea mengi yaliyohusu safari ya maisha yake ya kiimani, lakini pia na changamoto mbalimbali ambazo kimsingi alikabiliana nazo katika jamaati ya Ahmadiyya. Na sisi tunasema ya kwamba hatuna la ziada katika hili, kwani mwisho wa kipindi hiki ndiyo maandalizi maksusi katika shaksia ima kadhia hii ya kuandaa kipindi kijacho. Badala ya haya, wakati si ukuta, tuweza kusema tu wa akhir dawana alhamdulillahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.